Naam, bila shaka ujambo mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kujuza machache kati ya mengi yaliyojiri mwishoni mwa juma. Tuanze kupekua Kurasa kwa hili. Wakazi wa mtaa wa Mbagala Charambe jijini Dar es Salaam nchini Tanzania wamelalamikia miundombinu mibovu ya barabara ambapo sababisha maji kujaa mara mvua zinaponyesha na kupelekea magari kushindwa kupita vizuri. Wakizungumza na Kurasa leo, wakazi hao wamesema kila mvua inaponyesha mtaa huo umekuwa ukijaa maji na hakuna jitihada zozote zinazochukuliwa na serikali ya mtaa huo licha ya wakazi hao kujaribu kuweka kifusi mara kwa mara.
Hii hali inaweza kusababisha hata kipindupindu pia. Hali inaweza ikawa mbaya zaidi, afu baadaye tena watu wanapelekwa mahospitalini, wanaweza wakasema madawa huku tena yameisha, wagonjwa wengi kwa ajili na ni kwa ukosefu wa kukarabati barabara na madimbwi pia kuyawekea mifereji na kuweka makaravati.
Hii naona kutokana na serikali ya mtaa na kurahisisha kufanya wajibu wao.
Na sasa unafikiri ili hii hali isiweze kuendelea kutokea tena, unawaambia nini hawa viongozi wa serikali kwamba
Viongozi wa serikali na ya nani, wa nani ya mitaa, yani iboreshe hizi barabara.
Ni barabara ambayo sio ndogo, ni barabara kubwa, kwa sababu magari yote mengi ya Charambe yakitoka huko yanapita hapa kuelekea hivi. Kwa hiyo swala msingi tunachoomba kwamba serikali ya mtaa wae macho kuliangalia hili swala, waweke kifusi, kwa sababu kifusi kama kitajaa, kifusi kitakuwa kikingi hapa, basi maji hayawezi kukaa hapa maeneo haya.
Tuendelee na Kurasa. Jumuiya ya Masingasinga jijini Dar es Salaam nchini Tanzania leo wameendesha zoezi la kuchangia damu kwa lengo la kusaidia benki za damu katika hospitali mbalimbali za jijini Dar es Salaam. Wakizungumza katika zoezi hilo, wanajumuiya hao wametoa wito kwa jamii nyingine kusaidia katika kujitolea damu ili kuweza kuokoa maisha ya watu ambao wana mahitaji makubwa ya damu katika hospitali mbalimbali nchini.
Sio kwa leo tu, hii wastani sasa hivi tayari nafikiri miaka kadhaa kwamba jumuiya ya Wasingasinga tuna donate damu, na hii nafikiri ni mwaka mimi wa 5 mfululizo ambayo tuna arrange hiyo donation. Nafikiri ni katika jukumu ya kila binadamu kufanya hivyo. Huwa damu ni kitu ambayo inajigenerate yenyewe katika mwili baada ya muda fulani. Kwa hiyo mwaka mara moja unaweza ukadonate damu bila matatizo.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Jaji mkuu mstaafu nchini Tanzania Agustino Ramadhani ameitaka jamii kuwasaidia watoto yatima katika maeneo mbalimbali yakiwemo ya elimu kutokana watoto hao kuwa na nia kujiendeleza lakini wanakosa ufadhili. Jaji mkuu mstaafu ametoa wito huo leo jijini Dar es Salaam wakati akipokea msaada wa vitu mbalimbali wenye thamani ya shilingi milioni 5 kutoka kwa jumuiya ya Kihindu ya Bapsi Swaminarayan kwa ajili ya kituo cha watoto yatima cha Yatima Trust Fund kilichopo Chamazi jijini Dar es Salaam.
Watu wengi wanawashughulikia. Hakuna sababu ya kuhisi unyonge, hakuna sababu ya kusikitika, kwa sababu mtu unapata unachojaliwa na Mungu, na kama majaliwa ya Mungu ni hayo, basi uyapokee kwa moyo mkunjufu.
Pia tunafadhili wagonjwa 10 wanaohitaji operation za hernia kila mwezi. Na katika majanga ambayo yanaletwa kama vile mafuriko, huwa tuko mstari wa mbele kusaidia.
Nimehitimisha Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu ni Steven Mumbi. Tafadhali endelea kutazama vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.